Unapovunja ndoa za watu, kuna watu mna midomo ya uchonganishi kwenye ndoa tu,
When you break other people's marriages, some people have mouth to cause misunderstanding in families.
ni kuchomeka chomeka maneno
You're only mixing up words to make sure people have no peace until you make sure someone's marriage is broken.
kuhakikisha watu hawana amani. Mawifi, mnanisikia vizuri? Tuna mawifi huku ndani.
Do you have some in-laws here?
Ndio maana mawifi mengine hawaolewi kwa sababu laana zinawatafuta.
Some other sister-in-laws are not married because the curses are locating them.
Sijui kakaangu alitokana naye wapi.
I don't know where my brother got her.
Mwanamke ana mbele wala nyuma.
This woman has got no beginning.
Mwanamke kwanza si ni mchafu, ndio anaheshimiwa na watu wote.
The Bible says that let marriage be respected by all people.
Epuka kuwa muongeaji kwenye ndoa za watu.
Avoid being a spokesman.
Epuka kuwa mtoa hoja kwenye ndoa za watu.
Avoid being the person to give arguments on marriage to other people.
Mwanaume huyo amenichosha.
This man has made me tired.
Shoga nisaidie, nifanyeje shoga yangu?
Help me. What can I do?
Ngoja nitakupa shule mama,
I will give you a school. I will teach you how to go about.
nitakufundisha vizuri. Na huyo shoga yako yamemshinda kwenye ndoa yake, alishaondoka huko.
That your friend has got a broken marriage.
Kwa anakaa anaanza kukupa details za namna ya kushughulika na mume wako.
I will start now to tell you how to deal with your husband.
Mambo yanaharibika.
Things get broken.
Kwanza ukiletewa taarifa za ndoa za mtu jiulize, wewe ni mshenga?
If you're given information, ask yourself, are you the go-between?
Eh? Nisikilize vizuri, wewe ni mshenga?
Are you the go-between?
Hapana. Kwa hiyo unasimama kama nani?
So who are you, by the way?
Wewe ni mchungaji wake?
Ask, are you the pastor?
Hapana.
No.
Kwa hiyo unaanza kushauri kama nani wewe?
So why are you advising?
Lakini pia jiulize, uko kwenye ndoa wewe?
But ask you that person, are you in marriage?
Unakuta hapana. Yaani kila kitu wewe ni hapana.
So everything is no.
Mshenga sio wewe.
You are not the go-between.
Wewe sio mshenga, sema amina.
You are not the go-between.
Wewe sio mchungaji wake, sema amina.
Not the pastor.
Wala hauko kwenye ndoa, haujaolewa, lakini you are front. Unasema hata mimi singevumilia
You see, even I could not relate it.
hayo mambo magumu, hayabebeki mama.
These are things are very hard. You cannot carry these things.
Unamhurumia sana huyo mwanaume,
So you sympathize that man.
Umemwendekeza.
You have really, this is what that man is saying, like what he's saying.
Ndio maana anasema hivyo anavyosema. Wewe unavuta laana kwenye maisha yako.
You attract curse in your life.
Mawifi mnisikilize, na mashangazi mlioachika mnisikilize.
The in-laws listen, and the aunts also listen.
Usimpelekee shangazi yako kikao ambacho yeye ameachika. You don't have legality to talk about the marriage. How can you teach a young lady when you fail yourself?
Unaweza kumfundisha mtu mwingine wakati umeshindwa, hata uwe na aibu katika uso wako.
Can you have even a shame in your faith? Kuna saa ukiletewa kesi zingine mwambie na mimi mwanangu nilifeli hilo darasa. Tafuta kwa wanafunzi waliofanikiwa wakavuka hapo.
Sometimes when they bring some cases,
Wewe mwenyewe unatajia, unatafuta deliverance wewe mwenyewe. Yaani saa ya ugomvi wa ndoa za fulani, shangazi umeshajaa.
at the time of marriage misunderstanding,
Na unauliza washenga wanakuja hawaji? Washenga wanakuja hawaji? Wanakuja hawaji? Huyo kijana amekuja au tumpandie hewani? Mwambie ukoo umemuita, ukoo. Ukoo. Wewe ndoa yako ilikushinda, ukoo ulikuita. Ndoa na iheshimiwe na kila mtu.
amen.
Wewe unayevuta, ndo maana mashangazi pia watoto wenu hawaolewi.
That's why the aunt's children are not even married.
Uliongoza vikao ambavyo vilikuwa ni vikao vya uharibifu kwenye ndoa za watu wengine.
You led meetings which were destructive to other people's marriages.
Leo watoto wako wamefika mahali ambapo wanatamani Mungu atokee, ajifunue kwenye ndoa zao. Laana inawafuata, inasema mama yako aliongoza kuvunja ndoa za watu.
Today your children wish God to reveal, but the curse is there standing saying your mother led to break other people's marriages.
Fulani aliongoza kuvunja ndoa za watu.
The curse of breaking other people's marriages.
Mabinti wengine wanatembea kwenye laana ya kutopata waume sahihi
The ladies are walking under the curse of getting wrong husbands
kwa sababu ya siri za kutembea na waume za watu.
because of secrets of walking with other people's husbands.
Na dunia ilipofika sasa hivi, watu wako tayari kutembea na wewe siri yao.
And the way we are right now, people are ready to walk with you is on a secret.
Wewe siri tu.
Only to make it a secret.
Na unipe masharti nikupigie saa ngapi, saa ngapi nisipige.
And give me conditions where to call you.
Tutaishi kwa akili.
And you shall live intelligently.
Hauishi kwa akili, wewe unaishi kwa laana.
You are not living intelligently, but you are living under curse.
That is not akili. That is curse.
Hiyo sio akili, not intelligence.
Kuna mahali itafika utachoka kukaa mwenyewe na utaambia Mungu, naomba mume.
There's a point you'll get tired to be alone. They'll tell God, I need a husband.
Lakini laana ya mwanamke uliyekuwa unatembea na mume wake
But curses upon the woman with whom husband you took will come to tie you in their legs.
itakuwa imekushika miguu. Inasema no east no west.
And they say, hapana, hapana.
Ndipo utagundua laana nyingi hazishughulikiwi kwa kuvunjwa,
They'll discover that a lot of curses we don't rebuke.
laana nyingi zinashughulikiwa kwa toba, repentance.
We deal with them through repentance.
Simama kwa